E Mungu, ni kosa gani ambalo nimelifanya mimi? Wewe ndio ambaye ulipendekeza mimi niwe hivi na hii rangi yangu. Kwa nini albino inaonekana kama ni biashara sana? Baba, ni kosa la mimi kuzaliwa hivi au kuna kitu kingine cha ziada ambacho inawezekana ulitakiwa kunifanyia? Ni nyakati mbaya sana ambazo tumekuwa tukiishi kama ndege mwituni. Tumekuwa hatuelewi wakati mwindaji anakuja kuwinda ni kitu gani anakihitaji. Kila inapokaribia wakati wa uchaguzi, Baba, tumekuwa kwenye hatihati ya maisha yetu. Hatujui tufanye nini, hatujui tugeukie wapi. Kila mmoja anayetuona anatuona kama sisi ni utajiri. Mungu, ina maana hii ngozi ulionipa haikuwa sahihi mimi kuwepo duniani? Nichagulie dunia yangu Baba, nikaishi huko kwa amani. Kila nimwonapo mtu ambaye hana ngozi yangu sina amani tena. Sina rafiki ambaye nahisi naweza nikamwamini kwa asilimia kubwa. Serikali, jeshi la polisi na watu wengine wengi ambao wana nguvu kubwa kuweza kutetea sisi bado haijawa kinga tosha. Mungu, fanya kitu kwa ajili ya hawa watu ambao wanatuumiza. Fanya kitu kwa ajili ya hawa watu wanaoliza taifa. Nimeondoka nikiwa bado mdogo sana. Angalia, wamenikamata, wameniua, wamenitoboa na kunichukua viungo vyangu muhimu. Ni kitu gani nifanye? Najutia kuwa albino, najichukia kuwa albino. Wakati wengine wako wanajisikia amani na kuwa huru na ngozi zao, baba yangu na mama yangu wakati wamenizaa walijiuliza ni kwa namna gani watanilea. Isitoshe tu kunilea, lakini pia walijiuliza ni kwa namna gani watanilinda. Nimemsikiliza Keisha kwenye hoja yake pale bungeni, ameshindwa kumaliza kauli, anatiririkwa na machozi. Lakini kwa mbali nimemwona mwanamama Condester Chalwe pia chozi analifuta kulia. Haelewi ni kwa namna gani hawa watu wanatutafuta sisi. Nini umekiweka ndani yetu Baba ambacho kinafanya sisi tuonekane ni utajiri? Imani potofu imeendelea kututesa sisi. Tutetee, wakumbuke wale wanaopitia magumu kwa ajili yangu. Wazazi wetu wamekuwa kila wanapojaribu kupambana na sisi, wakati ambao wanahangaika kutafuta aina mafuta ili tuweze kulishinda jua, ni wakati ambao pia wanaandaa silaha kwa ajili ya kutulinda na maadui wabaya. Nyumba zetu zimekuwa si rafiki kwa ajili ya ulinzi tosha. Wewe Baba ndio mtu pekee wa kuweza kutulinda. Ee Mwenyezi Mungu, naleta kwako maombi Mwenyezi Mungu, tutetee sisi albino. Albino hatuna sehemu ya kukimbilia. Kila sehemu tunaokwenda ni mateso. Kila anayetuona anatubagua. Hata kuishi kwetu kwenye maisha ya kawaida bado inaonekana sio watu wa kawaida. Ni nini kimewekwa ndani ya mwili wetu? Ni madini? Ni pesa? Ni utajiri? Ni bahati? Ni kwa nini kile linavyokaribia wakati huu tunapitia haya?